Toa maelezo yenu na poleni, tumekuja tumechelewa, lakini ndugu yangu ameomba msamaha na mimi pia naomba msamaha. Tumeona ni afadhali kuchelewa kuliko kukosa, ndio mjue tunasimama nanyi na nyinyi ni ndugu zetu na lazima tuwasikilize. Ya kwanza ni kusema nchi yetu imekosa mwelekeo tangu tunyang'anywe haki yetu na koti ikose kukosoa wenye kutunyang'anya haki. Wakenya wanaendelea kunyanyaswa. Mambo ya uchumi sitaki kuongeza sana sababu ishasemwa. Na ile muhimu wakati huu ni kutatua yale mambo inafinyilia Wakenya, sio kuwa vibaraka wa kufurahisha wengine na Wakenya wamefinyiliwa. Mi nataka tu kuhakikishia katiba Article 45, ukiwa na nafasi uende uangalie. Hiyo ndio ina protect au kukinga familia, na inasema ndoa ni ya na hiyo ni mwisho. Pia katiba yetu Article 27 inasema ubaguzi umepigwa marufuku, iwe ni wa dini, iwe ni wa aina yoyote. Kwa hivyo kufanya kikao cha serikali ni kikao za watu sio wa dini moja, sababu hata si Wakristo wote na si evangeliko wote, ni wachache. Kuifanya ya kwamba ni mahali ya maombi ya wachache, hiyo ni kinyume cha katiba na sheria za Kenya. Hiyo jengo ni letu. Ukitaka kuitana maombi, ita watu wote. Hata wakati tuliitana Jeevanjee yetu ilikuwa interdenominational, haikuabudu Mungu. Na kwa hivyo sitajibu, kinara wetu atajibu, lakini tuko hapa kujiunga nanyi na kusema kama Wakenya tusimame pamoja, ndivyo tutatue shida zetu. Tukiendelea vile tunaendelea, hii nchi itasambaratika na wananchi wataumia. Leo hii tunaambiwa watu zaidi ya milioni 6 wako na njaa, wako hatarini ya kupoteza maisha sababu ya njaa. Tumeona mifugo ikikufa sehemu mbalimbali. Ukiona mifugo imeenda, ujue wananchi washaenda kabla ya mifugo. Na hizo ndizo shida zile tunataka tutatue. Food subsidies, gharama ya maisha chini, na sio mambo ambayo hatuelewi. Asanteni sana. Na bila kupotea.